Nadhani baada ya hapo nimwombe amiri wetu Amiri Ali kutoka Zanzibar, Ali Khamis kutoka Zanzibar, ndiye kiongozi mkuu wa Zanzibar katika markazi, katika wenzetu walioko Zanzibar, Fisabilillah Tablighi Markazi iliyoko Zanzibar, aje aongee na sisi tupate salamu zake. Manake kutokana na hali tuliyokuwa nayo, ni mwenzetu, ni amiri wetu, ni kiongozi wetu kule. Tunapowaona hivi tunafarijika sana. Karibu Amiri Ally uweze kutufikishia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi farada ala almustati'ina min ibadihi hajj albayt alharam wa ja'ala hajjan mabruran mukaffiran lidhunubi wal atham. Wa sallallahu ala sayyidil Mustafa alladhi khairu man tafa wa sa'a wa akram min al-lubbi wad-du'a wa ala alihi wa ashabihi waqtada wa ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nilipanga kuzungumza jambo fulani na nilikuwa nimejiandaa kwa hilo, lakini kwa haya ambayo tumezungumziwa punde hivi na amiri wetu Amiri Fimbo, kulikuwa hakuna haja kuyaongezea hayo ambayo ilikuwa mimi niyaongezee au hayo ambayo nilipanga kuzungumza katika hadhira hii. Lakini kwa vile nimepanga kuzungumza kufikisha ujumbe huu kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikaona hapana budi na mimi nitimize matakwa ya viongozi wangu, wasimamizi wa shughuli hii, ili shughuli iende vizuri. Sasa katika yale ambayo nimepanga kuzungumza, kwa mujibu wa mlivyolipokea hili au ujumbe huu wa amiri wetu Amiri Fimbo, inaonekana dhahiri, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwanza tukiondoka hapa atufutie madhambi yetu yote. La msingi ni utekelezaji wa haya ambayo yamezungumzwa na amiri wetu. Tuwe tayari inshallah kuyatekeleza. Mimi kwanza, Amiri Fimbo kiongozi wetu Sheikh Mzee, Amiri Lulu, Amiri Fimbo spika wetu na wengineo, na mimi kuyatekeleza, kuyatoa kwenye mdomo, kuyatia kwenye matendo. Peponi hakuna pepo ya wasemaji, kuna pepo ya watekelezaji. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie tuyatekeleze yanayozungumzwa katika jukwaa hili na sehemu nyinginezo. Kwa nini nikazungumza hili? Na kwa nini nikazungumza au nikataka kuzungumzia au mada hii ambayo nataka niwasilishe mbele yenu muda huu? Katika mukaddima wangu naizungumzia ibada ya hija. Nimeombwa niizungumzie ibada ya hija kwa sababu sura zenu ninavyoziona hivi sasa tayari mnaitwa Makka mwende mkahiji baada ya kufutiwa madhambi yenu. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe kati hao. Na kila inshallah aliyekuja katika uwanja huu inshallah mwaka huu atakwenda Makka. Semeni inshallah. Ndugu zangu, naizungumzia ibada hii ya hija. Tulikwenda hija mwaka jana na mwaka juzi, ikatolewa risala pale Mina, katika viwanja vya Mina, kwamba kwa nini Watanzania mpaka leo 2018, tangu 1926 Kila siku badala ya mahujaji kuongezeka, kila siku tunashuka. Kwa nini? Wakati katika nchi za wenzetu mahujaji wanaongezeka siku hadi siku, lakini kwa nini Watanzania tunashuka siku hadi siku? Kuna nini? Je, nyinyi ni maskini sana? Hamuielewi kwamba hii nayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, au elimu ni ndogo? Kwa hiyo mimi kama ni kiongozi, kama ni khatibu wa Ijumaa, kama ni imamu wa msikiti, nikachukua jukumu lile sasa, kama ambavyo alipewa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, na mimi sasa nikaona katika hadhira hii nilifikishe hili ili kila aliyekuja hapa baada ya kuondoka hapa Mwanza katika uwanja wa Furahisha, tukirejea majumbani mwetu tukaanze kujiandaa kumtembelea Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba yake tukufu kabisa. Sasa ndugu zangu, tunazungumza haya, tumerudi Maka juzi, hata wengine maji ya Zamzam bado nyumbani hajamalizika. Ihramu zangu zimefuliwa juzi. Sasa kuna uharaka upi wa kuizungumzia hija muda huu? Mbona ndio kwanza Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwaka mpya. Kwa nini kuna uharaka upi? Mabwana, tumeshachelewa Tanzania, tumeshachelewa, tunapitwa na nchi nyinginezo. Inaonekana hija sisi wa Tanzania si ya kwetu, hija ni ya kwetu, inatuhusu sisi mahujaji wa Tanzania na Waislamu wote kwa ujumla wake. Nitatoa mifano hai katika hili. Nchi ya Uganda population yake ni watu 42 milioni laki sita na something kidogo, ambao asilimia 13.7 wao ni Waislamu. 2017 Uganda wamepeleka mahujaji 3,000. Mahujaji 3,000. Kenya kuna population yao ni watu 46 milioni laki nane na themanini elfu na something kidogo. Wao mwaka huu wamepeleka mahujaji 4,500. Tanzania population yetu ni watu 52 milioni laki mbili. Zanzibar tuko watu milioni moja laki sita. Mwaka jana ilikuwa delegation Makka, ikaulizwa mwaka huu mtaleta mahujaji wangapi? Kwa sababu mgao wa Tanzania wote, mgao wetu ni watu 25,000. Lakini tangu mwaka 1926 hakuna hata mwaka mmoja tulipeleka mahujaji 3,000. Why? Mwaka jana 2016 Tanzania bara, huku bara huku tumepeleka mahujaji 700. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zanzibar mwaka huu, mwaka jana tumepeleka mahujaji 1392. Kwa hivyo Rais Betha Sheikh Abdul Talib akaenda delegation yake Makka katika Wizaratul Hajj, akafunga mkataba kwa mwaka 2018, tutatimiza malengo yetu wa Tanzania, tutajaribu kuwashajiisha Waislamu wengi waje Maka kuja kuhiji. Bahati mbaya sana, bara kuna Tahafe, Tanzania Haji Federation. Zanzibar kuna UTAHIZA, Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar. Rais Betha Tanzania ni Sheikh Abdullah Talib.
Changamoto zinakuwepo kama unavyojua, ibada ya hija huwa haipomalizika njia moja inaanza inabadilika, na siku zote kunakuwa kuna changamoto, na changamoto zinakuja katika kila sehemu.
Katika commitment yake pale inasema kwamba mwaka huu 2018 tutakuja na mahujaji 3,000. Bara 1400 na Zanzibar 1600, total 3,000.
Kuna mambo ya uongozi, matayarisho, kuna mambo ya pengine kupeana taarifa.
Katika jambo la kuhuzunisha. Kwa hiyo Tahafe walipokuja chini ya mwamvuli wa BAKWATA wakasema kwamba safari hii Tutaleta mahujaji 1400 kwenye taasisi 15 za Tanzania bara. Utahiza kule kuna taasisi 15, sorry 20. Sisi Zanzibar tutakuja na mahujaji 1600. Lakini shay'un ajib, tunasema tena inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwaka huu Tanzania nzima bara tumepeleka mahujaji 750 tu. Taasisi 15, 7 zimekosa sifa, zimebakia taasisi 8 zimepata sifa, zimepeleka mahujaji 750 tu. Zanzibar katika taasisi 20, 19 zimepata sifa, moja imeanguka, imekosa sifa. Tumepeleka mahujaji 1402. Jumla tumepeleka mahujaji Tanzania nzima mahujaji 2152 tu. Sasa basi ndugu zangu, nafasi hiyo itachukuliwa na Malaysia. Malaysia wao population yao ni watu 30 milioni 800,000 nchi nzima. Mgao wao ni watu 48,000 kwa mwaka, wanatakiwa wapeleke kule Maka 48,000. Kuna wanafunzi mwaka huu Malaysia wanataka kupeleka mahujaji Maka waende wakahiji, wakaambiwa mwaka huu hamtoweza kwenda Maka kwa sababu nafasi zimeshajaa tayari. Anayejiandikisha Malaysia 2018 anatakiwa akae miaka 160 ndio aende Maka akahiji. Malaysia, tembelea katika mtandao utakuta hivi sasa Malaysia wana pending ya mahujaji milioni 8,200,000 hawajaenda Maka kwenda kuhiji. Hili ni tatizo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Sasa je, huu ni umaskini au ni kitu gani? Ndugu zangu, hija ni nguzo. Bunya al-islami la khamsin, shahadu an la ilaha illallah wa iqamis salah, shahadu an la ilaha illallah Muhammad rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawm ramadan wa hajjul baiti. Ni nguzo. Kama unavyoona nguzo kuswali ni nguzo, hija nayo ni nguzo. Kama unavyoona kutoa zaka ni nguzo, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake ni nguzo, kufunga Ramadhani ni nguzo, na hija ni nguzo. Bahati mbaya sana hili tumeliacha, hatuna habari nalo bwana. Kwa hiyo kupitia ijtimaa hii kuwe na mgeuko mwaka 2019, tusemeni inshallah. Tumsikilize bwana mtume anasemaje. Mtume anasema man malaka zadan, mtu mwenye kumiliki mali, kumiliki pesa, zadan ni masrufu, warahilatan na kipando, tuballighuhu ila baiti llahi alharam walam yahuj fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniyan. We swali, funga, whatever, lakini madhal una uwezo, umepata pesa za kupeleka Maka halafu hukwenda kuhiji, fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniya. Chagua mwenyewe, mtu kufa aidha Myahudi au Mnasara. Na kuna watu wana uwezo, watu wana uwezo. Kwa mfano tufanye mahesabu. Mimi katika somo ambalo sikufeli ni somo la hesabu. Kwa mfano shilingi unaweka balance shilingi 5,000 per day, 5,000 per day, 5,000 kwa siku, ukifanya mara siku 30 ni shilingi 150,000. 150,000 ukizidisha mara mwaka mmoja ni shilingi 1,800,000. 1,800,000 ukizidisha mara miaka mitano ni sawa sana shilingi milioni 9. Wewe unakwenda Maka kwenda kuhiji kwa milioni 9. Kama una uwezo wa kulaza shilingi 10,000 kwa siku per day, 10,000 kwa mwezi shilingi 300,000. 300,000 kwa mwaka shilingi milioni 3,600,000. Milioni 3,600,000 miaka mitatu unakwenda Maka. Hizo ni sawa sana shilingi milioni 10,800,000. Milioni 10,800,000 unakwenda Maka kwenda kuhiji. Very simple. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi wanajiona kwamba wao hawana uwezo. Nilikaa na rafiki yangu daktari, tulikuwa classmate wangu.
Nikamuuliza dokta, kwa nini hutaki kwenda Maka na uwezo unao? Kitu gani kinachokufanya wewe usiende Maka kwenda kuhiji? Sema ustadhi, mimi sijaitwa. Nikamuuliza, lakini shekhe, si una swali, lini uliitwa kwenda msikitini? Lini uliitwa ufunge Ramadhani? Huyu bwana ana nyumba tatu, ana pharmacy mbili, ana wake watatu, ana mshahara analipwa shilingi 750,000. Anasema mimi sina uwezo, sina uwezo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ndio Watanzania wengi sana wako hivyo, wanabakia wanakufa na mali wakati wao wana uwezo wa kwenda Maka kwenda kuhiji. Allahu akbar. Ndugu zangu, Maka ni kwetu bwana, kuna asili yetu. Man hajja, Mtume anasema alhujjaju walumaru wafdullah, mahujaji wanakwenda kufanya umra Maka, hawa ni wageni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yu'tihim ma sa'alu, Mwenyezi Mungu atawapa kile wanachokitaka. Shafika Maka kule pale katika uwanja ule wa Arafa, atakupa unachokitaka. Wayastajibu lahu ma da'au, na Mwenyezi Mungu anaitikia dua zako. La tatu, wayuhlifu alayhi ma anfaqu, na Mwenyezi Mungu anaitikia, anarejesha gharama zako. Hana haja pesa zako, anarejesha gharama zako. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ni kwetu mabwana, kule kuna kiwanja cha peponi cha kwetu sisi, Raudha. Mtume anasema ma baina baiti wa membari raudhatun min riyadil janna, baina ya nyumba yangu na membari yangu ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Tunatakiwa sisi tuwe tukaingia peponi, ile ni pepo yetu, pale ni kwetu. Maka ni kwetu, kuna asili yetu. Nabii Ibrahim alayhi salam anaambiwaje? Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Akaambiwa panda, akapanda kwenye mlima, pana jabal inaitwa Jabal Abi Qubaisi, akapanda juu ya mlima huo, akatoa tangazo, akaambiwaje? Wa'adhin fi nnas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allahu akbar. Nabii Ibrahim kapanda juu ya lile Jabal Abi Qubais, ameshaitoharisha nyumba ya Kaaba kwa ajili watakuja kufanya tawafu, wataokaa itikafu, wakasoma Qur'ani na watakao rukuna pamoja na kusujudu. Ameshawekea mazingira. Kaaba akaisafisha kwa maji ya Zamzam. Anawasubiri watu sasa waje. Akaambiwa sasa tangaza, watangazie, waite sasa. Wadhin fi nas bil hajj, watangazie watu ibada ya hija. Yatuka rijalan, watakuja watu kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na juu ya mnyama aliyekonda. Yatina min kulli fajin amiqa, watakuja kutoka sehemu za mbali, kutoka Mwanza, kutoka Bukoba, kutoka Uganda, kutoka Malawi, kutoka wapi, whatever. Liyashhadu manafia lahum, ipige mstari hiyo, liyashhadu manafia lahum, ili wajue washuhudie manufaa yao. Maka kuna manufaa yetu tumewekewa na Allah, kwa sababu kule ndo kwenye asili yetu, ni kwetu. Sasa basi, Mtume anasema man arada alhajja falyataajjal, mtu anayetaka kuhiji kwenda Maka afanye haraka haraka. Fa innahu la yadri qad yamrudhu almarid wa tadhillu arrahila wa tu'ridu haja. Anasema Mtume, anasema huyu anaweza akazukiwa na ugonjwa, anaweza akazukiwa na haja, anaweza akakosa masurufu ya kumpeleka Maka. Sasa mtu ambaye ana uwezo wa kwenda Maka, inshallah ndugu zangu, aweke nia ya kwenda Maka, tusemeni inshallah. Mfalme wa Brunei, Brunei population yao inasema ni watu 4,157,000 100,000 kama na 70. 4,157,717 watu wa Brunei. Yule bwana Hassan Bolkiah anaulizwa hivi na CNN, kitu gani kilichokufanya katika nchi yako kama mfalme King Abdullah, King Hassan al-Bolkiah, Kwamba nchi yako hakuna maandamano, nchi yako hakuna mgomo, nchi yako na utulivu, halafu kubwa zaidi nchi yako hakuna masikini. Brunei hakuna maskini. Akasema mimi siri yangu ya nchi yangu ni mambo mawili. La kwanza, nchi yangu katika katiba yangu nimeweka vitu viwili. Katika mali inayokusanywa kupitia kodi kuna fungu linaloitwa fungu la khums. La khums. Hili fungu hili nawarejeshea masikini, walemavu, wagonjwa, wasiojiweza, na wasaidia kusaidia maisha yao. Wanaotaka kuoa hawana uwezo, wenye madeni na walipe madeni yao. Kwa hiyo hilo fungu la mali ya nchi yangu inakwenda huko. La kwanza. La pili, nimeweka katika katiba yangu ya nchi yetu kwamba lazima niwapeleke mahujaji wende Maka wakahiji. Anajua faida ya mahujaji. Nani haji? Ipi faida ya haji? Haji ni mtu mkubwa huyu. Ogopa sana dua ya mwenye kuhiji. Huyu alialikwa na Allah, lakini haji anayejifahamu kapata hela yake ya halali, amehajiri kwenda Maka. Huyu ni mtu mkubwa huyu. Alhujjaj wal umar wafdullah, mahujaji na wanaokwenda kufanya umra hawa ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumealikwa na Allah. Ukienda Maka umealikwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu ni mtu mkubwa, hawa ni watu wakubwa. Ndugu zangu watu wa Kiislamu, kuna haja wa Tanzania kuamka, kuona kwamba na mimi nina wajibu wa kwenda hija, kwenda kuhiji. Semeni inshallah. Tusemeni inshallah. Ndugu zangu, watu wengi walidhani Maka, hata mimi zamani nikidhani hivyo, kwamba wanaokwenda Maka wanafika msikitini, baada ya kufika msikitini wanakwenda hoteli msikitini, hoteli msikitini. Hija haiko hivyo. Na katika ibada iliyodharauliwa na haijulikani katika jamii ya watu wengi Waislamu ni ibada ya hija. Hija ndugu zangu ni kazi. Kuna mwezi 8 yaumu tarwiya, mwezi 9 yaumu Arafa, kuna mwezi 10 yaumu Nahr, kuna zile ayami tashriki siku 3. Hapo siku hizo 6 hizo ni siku za kuitafuta rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unahamishwa Maka, unakwenda viwanja vya Mina, ukitoka Mina unakwenda kwenye jangwa la Arafa, ukitoka jangwa la Arafa unakwenda jangwa la Muzdalifa, jangwa la Muzdalifa ukitoka unakuja Jamarat, unapiga mawe Jamarat, Jamaratul Usura, Jamaratul Wusta, Jamaratul Aqaba. Baada ya hapo unakwenda tawafu ifadha mwezi 10. Kwa hiyo huu ni mzunguko huu, hutulii, hukai pahala pamoja. Hija ni kazi. Lakini ndani ya kazi hiyo tumsikilize Bwana Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watu wa Kiislamu, hija inamfutia mtu madhambi yake yote. Man hajja, tusikilize vizuri hapo. Mtu yoyote atakayehiji vizuri, walam yarfuth, hakuzungumza maneno machafu kule. Rafatha, hata masuala ya baina jimaa, baina mwanamke na mwanamme hukuyakaribia yale. Walam yafsuq, wala hakumuingilia mwanamke kufanya tendo la zinaa. Huyu rajaa ka yaumin waladatuhu ummuhu, anarejea katika nyumba yake kama aliozaliwa upya. Mungu katika hilo haangalii umri wako. Katika hilo Allah haangalii umefanya nini. La msingi liwe la mualaka baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, kila mmoja inshallah alikuja katika mujtamaa huu aone kwamba yeye ni mmoja katika wataokwenda Maka mwaka huu. Nchi ya Indonesia mwaka huu imepeleka mahujaji 221,000. Nchi ya Pakistan imepeleka mahujaji 150,000. Nchi ya Nigeria imepeleka mahujaji 95,000. Nchi ya Tanzania, Tanzania bara kuna watu milioni 52.2 na Zanzibar kule kuna watu 1,600,000, tumepeleka mahujaji 2152 tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kwenye hili ndugu zangu, tunajipangaje? Kwani wa Nigeria wao wakoje? Inakuwaje kwa mfano Kenya? Kenya Waislamu walioko pale Kenya nzima ni watu 4,350,000. Kenya nzima ni watu 4,300,000 tu, lakini mwaka huu wa Kenya wamepeleka mahujaji 4,500. Umeona hiyo gap? Watu 4,000, sorry, 4,500,000 wa Kenya wametupita sisi. Tanzania Waislamu tuko milioni 26. Sisi tuko wengi, tembeleni kwenye mitandao, 26 milioni wa Tanzania ni Waislamu. Lakini katika Waislamu 26 milioni huku bara tu tumepeleka mahujaji 750 tu. Kwa hiyo mwaka huu 2018 waliongezeka ni mahujaji 50 tu. Kwa nini? Nakupeni siri moja, mabwana Maka wanaokwenda Maka, 80% ni watu masikini. 80% ya watu wanaokwenda Maka kwenda kuhiji hawa ni masikini, ni watu wa kawaida. Lakini 90% waliokwenda kufanya umra ni watu maskini, ni watu matajiri. Kwa sababu umra haina kazi, umra masaa mawili mshamaliza. Ndugu zangu, inshallah nakuombeni tuchukue juhudi basi, tujipange kwamba kuanzia leo nachukua ujumbe huu kwamba na mimi niwemo katika hao wanaokwenda Maka mwaka huu. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Tulimwendea bwana mmoja kwa kumalizia, tukamuuliza kwa nini shekhe huendi Maka? Akasema Mwenyezi Mungu hajaniita. Mimi nikamuuliza, unadhani siku moja Mwenyezi Mungu aje kwenye dari ya nyumba yako afungue ile hardboard alafu akwambie mzee Salum nenda Maka ninakuita, unadhani itakuja sauti ya Mwenyezi Mungu kiasi hicho? Anasema haitakuja hivyo. Wewe unataka uitwe vipi sasa? Mbona una nyumba tatu? Tukamfahamisha. Bahati nzuri Mungu kajalia akamtia hidaya, akauza nyumba yake moja. Kwa Mwenyezi Mungu hasemi uongo hata siku moja, nyumba atairejesha hiyo. Alipouza ile nyumba yake akauza nyumba milioni 52, akatoa milioni 10,150,000, akaenda Maka kwenda kuhiji mwaka huu, mwaka jana. Alhamdulillah. Aliporudi huyu bwana akasema, ninathibitisha kweli maneno mlioniambia kwamba ndani ya mwaka mmoja Mwenyezi Mungu ameshanirejeshea milioni 8. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, nia yake nzuri, nia yake safi, na ameahidi mwaka huu 2019 atakwenda yeye na mke wake. Nani inshallah mwaka huu anaweka nia kwenda Maka inshallah? Anyoshe mkono. Nani inshallah mwaka huu anaweka nia kwenda haji? Tunaweka nia jamani inshallah. Tunaweka nia jamani inshallah. Allah inshallah sote ambao Mwenyezi Mungu Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad, kwamba sote ambao tumenyanyua mkono huu Mwenyezi Mungu jaalia, na unatuona na udhaifu wetu, jaalia ya Allah tuite katika nyumba yako tukufu. Hebu tumuitike basi Mwenyezi Mungu, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, Labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Inshallah kwa ujumbe huo basi, kila imam Sheikh Abdul Talib atuambia yeye amefanya utafiti kwa watu wawili. Mmoja baada ya kupata pesa zake za kustaafu akanunua daladala, kule Kenya tunaita matatu. Na wa pili baada ya kustaafu yeye akatoa fungu akaenda Maka kwenda kuija. Akasema akaanza kuwachunguza hao watu wawili wataishia wapi. Baada ya miaka miwili yule alinunua daladala, viatu vyake upande mmoja rangi ya bluu, upande mmoja rangi ya kijani. Amechoka tabani, kila ukimwona kwenye mikono yake kuna spana, kuna mashine gani, kuna thyroid gani. Anakwenda dukani kununua vifaa, anakwenda kununua spare. Akamchunguza wa pili ambaye baada ya kurudi akaanza kujituliza, akawa mtu mwema, mtu mzuri, akafahamu maana hija. Baada ya miaka miwili kamgundua sasa kawa tajiri, tajiri wa nafsi, katulia. Mwenyezi Mungu kamtuliza nafsi yake, yani utadhani tajiri kuliko hata hao matajiri. Maka ina siri kubwa sana, imechukuliwa na ahadi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yote atakayekwenda Maka akatimiza wajibu wake kule, akatimiza masharti, na baada ya kurudi, Sheikh wangu Maalim Suwaidi anasema hija ni baada ya kurudi. Baada ya kurudi, kama ulikuwa mchawi ukaacha uchawi, ulikuwa mzinifu ukaacha zinaa, ulikuwa mwizi ukawa mtu mwaminifu, ulikuwa mke wake za watu ukaacha, ulikuwa mambo ya siasa siasa ukaacha, ulikuwa mambo ya karata karata haya ukaacha, ukaa sasa wewe ni mtu mtaaba, ni mzuri, wewe na Allah. Anachukua ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa tajiri kuliko hata matajiri. Ndugu zangu, kuwa tajiri si lazima uwe na mapesa, uwe na majumba. Mimi ni kiongozi hivi sasa, huu mwaka wa 16 ni kiongozi mkuu pale markazi, lakini sijanunua nyumba kupitia uongozi wangu. Mimi silipi mshahara, nalipwa posho kwa kile kigari changu tu pale basi. Amiri gari hiyo tumia basi, naambia hii gharama hii itumike kwa ajili ya Uislamu. Na utajiri wangu mimi, na utajiri wangu, lakini siri yangu ukinitaka nikikuona wewe basi nitakupa siri yangu nikikukinai. Lakini ukiniona hapo utasema amiri, wanakuja matajiri, amiri, hebu tukopeshe milioni 5, biashara zimekwama kidogo na hivi na hivi. Nacheka. Jana Amir Almasi alipokuwa akizungumzia historia ya tablighi ilikotokea tangu mwaka 73, aliniliza na ile CD naitaka kwa gharama yoyote. Amiri Almasi tangu mwaka 75 afanya juhudi mpaka leo hana nyumba. Unadhani mjinga huyo? Lakini Amir Almasi kimwona kama tajiri. Nafuata nyayo za wazee wetu. Unapokuwa kiongozi usiangalie maslahi ya tumbo lako, angalia maslahi ya jamii. Lakini malezi haya nimelelewa wapi? Nimelelewa na mzee Abubakar Darwish. Yeye sikumkuta, sikumuona, lakini nimemkuta na nimemuona. Mmenielewa? Sikumkuta, sikumuona, lakini nimemkuta, nimemuona. Nani alimuona bwana mtume hapo? Ndugu zangu wa Waislamu, Mwenyezi Mungu inshallah ajalie sote twende Maka mwaka huu, isipokuwa tukirudi tutulie. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ukiwa Maka ukirudi hija yako ikawa ikikubaliwa, basi ukirudi huna muda mrefu utakufa. Kwamba ile dalili kwamba kaenda Maka halafu hija yake imekubaliwa, basi ukirudi wewe huna muda mrefu kuishi utakufa. Dalili hiyo kwamba hija yako makbul inda Allah. Si kweli, si kweli. Saimu kila mwaka anakwenda haji, ameshakufa huyo. Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam?
Man mata fi tariq Makka dhahiban au raji'an lam yu'rad, atakayekufa aidha anakwenda Makka au anarudi, basi lam yu'rad, siku ya kiyama hatakusanywa na jamii ya watu. Yeye anayeko pembeni. Haji huyu kakaa pale na talbia yake, labbaik Allahumma labbaik, nyewe mko chini ya mateso na nini. Haji amekaa katika watu watakaonewa choyo siku ya kiyama ni mahujaji. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu tujalie kati ya hao.
Amin.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba haji akirudi Makka siku 40 mkimbilie, ndani ya siku 40 dua yake pale inakubaliwa, muwahi kabla siku 40 haijafika. Mimi nikauliza, je, ikifika ya 41 tena hapo isha expire? Si kweli. Hakuna hadithi hiyo. Sheikh mzee njoo tusaidie, kuna hadithi hiyo? Hakuna hadithi hiyo. Hii ni poko pakawa, watu wameshakunywa kahawa, hawana cha kuzungumza na kashata, wanasema tu. Hakuna kitu kama hicho. Hujaji ukitulia maisha yako yote, dua yako ni makubul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mimi naogopa sana kumwambia mtu dua mbaya. La msingi wewe utulie, uwe mtu mzuri katika jamii. Na nyie mliokwenda haji mnakuwa ni vikwazo kwa mahujaji wengine kwenda kuhiji. Mkirudi mwanzo mlikuwa wazinifu, mlikuwa washirikina, mlikuwa uanga, mlikuwa wezi. Baada ya kurudi haji inatakiwa utulie, baba yangu, mama yangu, tulia. Watu wanakusoma. Maalim Suedi anasema haji, watu wa kawaida wakitema mate, jamii itasema fulani katema mate. Lakini akitema mate haji, watu wakiona wanasema haji katapika. Mmefahamu hapo eh? Imefahamika? Eh? Jamii, mtu wa kawaida hivi, mtu anaswali na hivi, huyu akifanya kosa kwenye mtaa anaonekana akafanya kosa. Lakini kosa hilo hilo akifanya haji, wewe haji mzima bwana waimba tarabu tena. Haji mzima wafanya hivi tena. Unasomeka vibaya katika jamii. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kwa sura hizi na kwa mada hii alizungumza amiri wangu Amiri Fimbo, imenigusa sana. Dalili kwamba tukiondoka hapa inshallah, kwanza tukayafanyie kazi haya, lakini hapo hapo inshallah mwaka huu tumtembelee Mwenyezi Mungu katika nyumba yake tukufu. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Kwa hivyo kuna lengo. Mwaka huu Tanzania tumekubaliana kwa jumla katika taasisi 15 za huku Tanzania bara chini ya TAHAFE, Tanzania Hajj Federation, kwamba kutimiza, na kule Zanzibar UTAHIZA, Umoja wa Taasisi Hiji Zanzibar, tumekubaliana kwamba 2019 tupeleke mahujaji 3000. Semeni inshallah. Sasa basi, wewe unanisikiliza kwanza, kama ni imam, kama ni khatib, kama ni ustadhi, shekhe, shekhati, ukiondoka hapa chukua jukumu hili ukawaelimishe jamii yako katika sehemu yako, kwamba hapa kila mtu awe mjumbe kufikisha ujumbe huu kwa watu, kuhakikisha kwa mwaka huu inshallah Tanzania angalau kwa mara ya kwanza tangu 1926 mpaka mwaka huu angalau 2019 kwamba iwe tumetimiza watu 3000. Semeni inshallah. Kwa hiyo inshallah, kwa kumalizia, mimi kama kiongozi mtumishi mkuu, sipendi kujiita kiongozi mkuu, naona kama sina sifa hizo. Mtumishi mkuu, wananituma hawa bwana. Jana lilitoka tangazo hapa kwamba kutafanyika jitimai Uganda tarehe 2 mwezi ujao. Na jitimai hii inasimamiwa na markazi ya Zanzibar chini ya uongozi wangu au chini ya usimamizi wangu, baada ya shekhe wetu mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Mubeje kutaka sisi tufanye mashirikiano na wao kwamba tufanye itimai hata kama ni ndogo, ili tuizindue Uganda kidogo katika harakati. Na namwomba sana Sheikh mzee, baada kama itapatikana kundi hapa basi ipelekwe Uganda. Hali ni ngumu, hali ni mbaya. Nishakwenda Uganda mara tatu, hali naiona hivi, hali ni ngumu sana. Kwa hiyo njoni angalau mfanye itimai japo ndogo. Kwa hiyo kule kuna Muislamu mmoja ametoa shamba kwamba shamba hili inshallah lisimamiwe kwa ajili ya kujengwa msikiti, kujengwa madrasa, kujengwa nyumba mayatima, kujengwa 1 2 3. Hivi sasa tunaondoka na mafundi, tumeondoka nao Zanzibar.
Tumekuja siku kutoka Zanzibar watu 50. 25 kesho itabidi waondoke. Tumewaambia hao warejee Zanzibar, ndani yake mna maimam na makhatibu mle, waanze kuialikia ijtimai ya Uganda. Na mimi na timu yangu watu 25 tunaelekea Uganda. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tuko Uganda kwa ajili ya kuandaa ijtimai ya kimataifa ya kitaifa itayofanyika Uganda katika msikiti wa Gaddafi pale Old Kampala. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Sasa tarehe ile iliyotangazwa jana tumesema hapana, itakuwa ni confusion. Watu baada ya muda mchache watu wana mara Mwanza, mara wapi, mara Ifakara, tukaona tuisogeze mbele. Kwa hiyo ijtimai ya Uganda imesogezwa mbele, itakuwa tarehe 16 ya mwezi wa 11. Kwa hivyo tuna kina mama, walimu, wahadhiri wazuri, tumewachukua, tunao pale, tunawapeleka huko, watafanya mihadhara kwenye madrasa, kwenye sehemu mbalimbali, na sisi wanaume tutapita katika baadhi ya misikiti pale mjini pale pale, angalau kualika baadhi ya Waislamu au Waislamu kuweza kuja katika mujtama ule. Na tukijaliwa inshallah mwezi wa 12 Mombasa, katika eneo linaloitwa Senyenye. Haya majina ni tabu si Denyenye. Hebu tuseme kwa pamoja, Denyenye. Denyenye. Hiyo ijtimai itafanyika Denyenye karibu na Likoni pale. Kwa hiyo tunaomba inshallah tarehe 20 ngapi? Tarehe 22, kwamba sote ambao tumekuja hapa katika ijtimai hii tuende tarehe 21, 21 sote inshallah pamoja na mimi tuelekee Mombasa. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Na mwezi wa pili tukijaliwa tarehe 21 Zanzibar tumeandaa ijtimai ya kimataifa. Hivi ninazungumza, Mheshimiwa Makamu wa Rais leo ametembelea uwanja wa ijtimai. Ametembelea pale kuangalia yale mazingira ya pale, Balozi Seif Ali Iddi pamoja na wajumbe wake. Nadhani baadaye nimeambiwa kwamba amemtuma waziri na baadhi ya watendaji wake kwenda kutembelea ile eneo kwa ajili ya kutia lami ile eneo mpaka kufika maeneo ya markaz, ili wageni watakapokuja wakute mazingira mazuri. Tunawajengea msikiti mkubwa sana. Msikiti ule nadhani kwa Afrika utakuwa ni msikiti wa tatu baada ule wa Morocco na huu hapa wa Gaddafi hapa Uganda, na watatu utakuwa ni msikiti wa hapo Kidoti, maeneo ya shamba, ambao una uwezo kubeba waumini 5100 kwa wakati mmoja. Lakini nadhani msikiti ambao unajengwa na BAKWATA, nadhani huo utakuwa umetupita kidogo, kwani huo umesikia utabeba waumini takriban 8,000. Kwa hiyo ijtimai itakofanyika mwezi wa pili, tunaomba, tunajisikia raha sana wote ambao mpo hapa inshallah, na nyinyi mtakuja katika mujtamaa huo ambao utafanyika mwezi wa pili. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Zanzibar ni kwenu. Zanzibar kuna amani. Zanzibar kuzuri. Watu wa Zanzibar dunia nzima, watu wenye tabia nzuri, wazuri sana, ni watu wa Madina. Ni first quality. Watu wa Madina. Watu wa pili ni watu wa Malaysia. Watu wa tatu Zanzibar. Samahanini eh? Sijifagilii. Au tuseme Tanzania, au mnasemaje? Tunapenda wageni. Tunapenda wakarimu, yani ni wakarimu. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe wakarimu zaidi. Unajua kwa nini? Watu wa Zanzibar na watu wa Mafia na watu hapa Mwanza tunakaribiana kidogo kitabia. Kwa sababu gani? Na pamoja na watu wa Mombasa, kwa sababu ni watu ambao tunakula samaki sana. Ukila nyama sana unakuwa mkali kidogo, lakini ukila samaki sana unakuwa mtu polite. Kwa hivyo tunapenda wageni. Kwa hiyo tunakuombeni inshallah wanaume na wanawake ambao mmekuja katika ijtimai hii inshallah muje Zanzibar tukijaliwa inshallah. Ijtimai hiyo itafanyika tarehe 21 ya mwezi wa pili. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Nitafurahi sana siku hiyo amiri wangu Sheikh Mzee ana joho lake lile. Amir Almasi yuko mbele hapa. Speaker utasaidia amiri wakati pamoja na Hamza. Pamoja na Juma Mmanga rafiki yako. Amir Almasi na wengineo na wengineo. Amiri Fimbo tafadhali usije ukakosa.
Uje katika mjtamaa huo inshallah utafanyika Zanzibar tukijaliwa inshallah mwezi wa pili. Hebu tunyosheni mkono inshallah, tuwaambie Wazanzibari kwamba sisi inshallah tutakuja mwezi wa pili inshallah. Tutakuja inshallah. Mtakuja wa Mombasa inshallah. Watu wa Mwanza mtakuja. Watu wa Shinyanga mtakuja. Watu wa Kagera mtakuja. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie watu wa na wapi? Watu wapi? Watu Mara, Musoma, Geita, Lindi, Singida, Kanyoge? Ile jina limeshinda. Anaambia Kanyoge. Sasa Kanyoge inabidi lazima uwe umekula bamia ndio. Kwa hiyo ndugu zangu inshallah nadhani ujumbe wangu wa leo inshallah ni huo. Tuombeni dua sisi inshallah sala alfajiri nadhani hatusalia hapa.